Nanga. Nanga. Oh, Nanga. Nakwaje? Kama kawaida hujaniona.
Sasa mimi nikae niangalie huku huku wakati nishafika Uswahilini.
Ah, hamna. Eh, bwana mzigo wangu vipi mwanangu?
Mzigo gani?
30,000 yangu vipi mwanangu?
30,000 ipi?
Baba umesahau?
Sasa 30,000 ipi? Sasa kama nakumbuka si ningekwambia 30,000 ipi.
Ah, bwana. Wewe ulikuja mwanangu, ulikuja kipindi kile. Yaani muda kishenzi hapo mwenyewe yani kukuona hapa nimefurahi fresh. Najua utaelewa. Ulikuja wangu ukanipangilia kwamba mazingira shemeji ana matatizo, tumbo inamsumbua nini, atakumpeleka hospitali.
Ah. Kumbe kipindi kile.
Sasa
Mimi nishasahau. Nishasahau ilikuwa muda kweli nilikuwa nishasahau. Ilikuwa shilingi ngapi 30,000?
30,000 mwanangu.
Da. Hamna noma, hamna noma 30,000. 30,000. Utaratibu si unauelewa sasa hivi?
Utaratibu gani?
Utaratibu wa sasa hivi.
Wa nini sasa?
Wanaishi wapi mwanangu? Mbona kwa kama uko nchi?
Ah, yaani utaratibu na deni langu mimi vinaingiliana vipi?
Sasa hivi nchi tuko kwenye mfumo wa tozo. Nchi kama nchi tuko kwenye mfumo wa tozo.
Ndio.
Kwa chochote unachokifanya lazima uchangie barabara. Unajua eh? Lazima uchangie zahanati, lazima uchangie majengo ya shule, vyoo vya wanafunzi, umeme vijijini. Sijui unaelewa? Na hiyo ni kwa wale wote wenye utaifa na hili taifa. Ikiwa wewe ni Mtanzania mwenye nia na ni mzalendo, lazima uchangie tozo kwa ajili ya mapato ya serikali, chochote kile.
Sasa wewe kama
Yaani hapa hivi tunavyoongea mimi na wewe, ukienda dukani kwa mangi kuna tozo, vocha za simu zina tozo. Kwa hicho kitu ni mifumo ambayo wengi tushazoea. Ndio maana nakuuliza, si unaelewa utaratibu?
yaani
Wewe ukituma hela si unaona sasa hivi mazingira yake jinsi yalivyo?
sawa.
Sasa na ukitumiwa hela si unaona mazingira yake yalivyo? Sasa kumbe tatizo liko wapi? Ndio maana nasema unaelewa utaratibu ulivyo.
Sasa kwani hela yangu unanitumia si unanigia bwana 30,000 yangu?
Ndio maana nakwambiaje? Kwa hiyo unataka mimi niwe mwizi?
Sasa wewe hizi unakujaje? Wewe si deni langu mimi au?
Mimi siwezi kuibia serikali, bora nikuibie wewe raia mwenzangu, ila siwezi kuibia serikali. Wewe vipi bwana? Mimi hela yako nakulipa, lakini lazima tuwe na utaratibu.
Utaratibu gani nanga ile imekaa muda gani?
Wa tozo, lazima tozo iwepo. Wewe vipi bwana?
Sasa 30,000 yangu tozo kwani mimi tunatumiana?
Nisikilize babu, nisikilize, wewe una 30,000 nakulipa hela yako.
Ndio.
Lakini kiukweli kabisa lazima tozo iwepo. Yaani lazima serikali ipate mapato yake.
Serikali inaingiaje kwa deni langu nanga lakini?
Huu mchezo wa hela, si mambo ya hela. Sehemu yoyote yenye hela serikali ipo. Na mimi siwezi kukubali. Na kama unataka hata mashine ile pale DFP si DF nini nakupa risiti yake.
Mashine.
Sasa lazima serikali ipate pato lake babu. Mimi nina ndui na nimepiga kula kabisa.
Sikiliza wewe bwana.
Tukubaliane, tozo ipo. Nakupa hela yako hapa. Kwa sababu wewe una 30,000. 30,000 ukipiga nini 70% pato la serikali, na maana nakupa 9,000, 21,000 naenda serikalini.
Ah, hamna. Mimi sikubaliani na hilo swala.
Nini?
Sikubaliani na hilo swala. Hamna serikali inayosema kama hivyo bwana. Wewe hapo yangu nimekupa hata kabla hata mambo ya tozo bado hapo.
Dasi. Wewe unapenda lami upendi?
La mimi nina gari bwana.
Unapenda lami upendi?
Yaani wewe unachokiongea na deni yangu hata viendani.
Unapenda watoto wakae kwenye madawati upendi? Unapenda maji safi na salama upendi? Unapenda umeme upendi? Tozo muhimu. Katika 30,000 70% ya serikali, 30% ya kwako, nakupa wewe 9,000 yako, tunaipa serikali shilingi 21,000 yao. Kama uko tayari kulipa hela yako.
Ah, mimi sikubali bwana nanga. Wae na kombe.
Wewe wakusanye tu hao wote waeke sehemu moja, ni vitu ambavyo vinawezekana. Wewe wakusanye.
Oa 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 bonge. Oa inakuaje?
Kama kawaida.
Sana.
Kama kawaida.
Oa vipi? Simu yako sinatoa hiyo.
Afre.
Simu yako sinatoa hiyo.
Yaani kwenda wapi labda hivi?
Babu uelewi au?
Inapiga.
Nimekuuliza simu yako inatoa, kama inatoa niazime simu yako wewe.
Taja namba tu nimwandikie.
Wewe vipi babu wewe?
Hii hapa.
Wewe Baria. Ah, wewe ngoja wewe. Babu mbona vipi kama hivyo? Wewe mchele au? Sasa vipi mbona mazingira ngwa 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 unaweka mazingira wazi nini? Unatangaza biashara au sio?
Joto.
Joto gani wewe vipi bobu wewe?
Joto tu.
Shika kitu chako.
Haya, asante, asante.
Kama hiyo
Yaani mimi nakwambia yoyote nachinja, nachinja mchana kweupe, nachinja. Ndio ninavyokuambia hivyo.
Wewe tatizo wako unakuwaga na roho nzuri kidogo.
Sio roho nzuri, mimi ndo maana kupangilia wewe yoyote unamuona mbele ua, usiache mtu ua.
Sawa. Na mimi nataka uwe na roho mbaya hivyo hivyo.
Mimi naua, siachi mtu yoyote mbele, naua.
Sasa kumbe vipi? Hii?
Nakwambia hivyo. Wewe rafiki yangu mfano kama juzi umeona game ya Man City.
Si ndio?
Sasa Man City na Southampton kweli wale wakwenda kusuluhu.
Pale ndio sasa unakuwa unatakiwa uwe na roho mbaya.
Unaua mtu kama Man City unakaa unamuua.
Sasa Arsenal kidogo sasa hivi kaamka amka, lakini pia ni wa kuua.
Wote hamna kuacha timu kubwa kubwa zote za kuua.
Sasa
Wewe mtu kama hivyo rafiki yangu unakuja kuona. Haya mfano Everton anaenda
kava tatu.
aje kasuluhu na nani wale na Queen Park Rangers QPR jana kasuluhu 2-2 eh.
Hiyo jana. Sasa hapo ndio atakuwa na roho mbaya, unaua.
Sasa hapo mtu kama Everton unamuua. Hamna kucheka nao.
Si ndio? Unaangalia mtu usoni bwana.
Se, ndo walikuwa wale majamani. Yaani ujue nimekuja nimevimba kama huli. Yaani wale wanabahati walikuwa wanaongelea habari za mipira. Wafanya kitu mbaya kweli leo.
Unajisikiaje unapokutana na watu vijiweni? Mimi nataka niende kwenu, wazazi wako wanijue. Sasa nataka ukanitambulishe.
Hapo sasa mbona sijakuelewa. Wewe unataka kwenda kwetu au unataka nikutambulishe?
Ndio nataka sasa, si wote moja tu, uende kwenu akanitambulisha na mimi.
Hizo hapo umezungumza mara mbili tofauti. Unataka uende home ama nikakutambulishe?
Ndio ukanitambulishe.
Kivipi yani?
Kwani mimi nani yako?
Yaani sijakuelewa swala la wewe kukutambulisha yani unafanya kazi gani yani mpaka nikutambulishe, kusema labda una hit song mpya, umefanya nyimbo mpya nikaitambulishe. Wewe mwimbaji.
Hapana.
Sasa kumbe nikakutambulishe wapi?
Si kwenu ukanitambulishe na mimi.
Ili maana mimi najua watu wanaotambulishwa ni wanamuziki, wasanii, kuna kazi mpya wamefanya. Wewe nikakutambulisha kisa
Kwenu. Jamani, kwani mimi si mke wako?
nini?
Hujanisikia?
Vitu vingine bwana. Yaani umeanza vizuri. Kwa hizo simu zote ulizokuwa unapiga maana yako ndio ilikuwa hii.
Eh, ndio.
Ili iweje?
Jamani, si ukanitambulishe kwenu kama mkeo, mbona unakuwa na maswali hayo?
Wewe nani asiyejua kama una date na mimi? Asiyejua kama una date na mimi nani?
Haitoshi lakini.
Ni wewe unataka itoshe ikoje? Inabana hapo ilipo, si ndio maana yake? Yaani unataka itoshe itoshe vipi? Wewe nikakutambulisha kuna nyimbo yote uliotoa wewe. Haya basi sikiliza, panga ratiba, tunaanzia wapi? Tunaenda Kauzi, tunaenda East Africa, tunaenda Kiss FM au tunaenda wapi?
Mimi nataka niende kwenu, yaani uongea unavyotoa wewe.
Kwetu na kukutambulisha kuna kitu gani? Yaani kwetu na kukutambulisha kuna kitu gani? Au unataka tukuweke kwenye Audiomack, si ndio manake? Haya basi sikiliza hapa, mimi nafanya mpango tuongee na Liliomi ukafanywa interview, si ndio manake? We nani asiyejua?
Lakini mbona unajitia kama mtoto?
Nani asiyejua? Nani asiyejua kama una date na mimi? Au unapenda kuwapa watu faida zisizokuwa na maana bwana? Nani asiyejua kama una date na mimi?
Kwa mimi kunipeleka kwenu na wapate faida sio kwa maana, si ndio?
Ili iweje? Ili iweje? Nani asiyejua kama unatoka na mimi?
Mimi nataka unipeleke kwenu basi.
Kwa hiyo nataka wewe liwe tangazo tena. Twende tukaandike kwenye Nipashe.
Twende ukanitambulishe kwenu, mimi sitaki mambo mengine. Usijitoe akili ni mtu mzima.
We kama unafanya kazi ya sanaa sawa, lakini kama mapenzi tu haya haya, mimi naona inatosha hiyo.
Sasa hivi maisha mpaka ninakutana vijiweni, lakini mbona unakuwa hivyo?
Geto unakuja uji?
Nakuja.
Wanangu wanakujua wakujui. Wewe unataka utambulisho gani tena?
Haitoshi.
Basi sikiliza, ngoja tuongee na Dulla Makabila kufanyia hit song basi.
Nataka wazazi wako wanijue.
Ili wewe utambulike unavyotaka wewe. Unaita mambo ya ajabu bwana.
Jamani.
Wewe kila kitu unataka ujulikane, ujulikane nini sasa? Nani asiyekujua?